Una asili gani? Makata, Subiani au Jabali? Unataka nikutoe kwa nini? Nakwambia unataka nikutoe kwa nini? Hapana.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia.
Sihitaji salamu yako. Hivi bado upo umeng'ang'ania kwenye hii nyumba? Hukupewa salamu zangu? Nilisema sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Hii nyumba haikujengwa kwa ajili ya majini, ni kwa ajili ya kuishi watu. Umenielewa? Huyo mfanyakazi wako, si ni nani wako, hakukupa salamu zangu? Umekosa sehemu ya kuishi huko ujinini? Kuna mabahari, kuna mito, kuna maziwa. Ulikosa pa kukaa mpaka unakuja nchi kavu kuja kutusumbua kwenye nyumba zetu. Nimesema sikuhitaji. Katafute nyumba ya kuishi, sio kwangu, katika nyumba yangu. Masailo, nahisi umeshachanganyikiwa na naona sasa kumbe ubongo wako haufanyi kazi vizuri. Au unahitaji mpaka aje mwanaume mwenzio hapo akwambie ndio utakayemuelewa? Nilikwambia sihitaji hivi viumbe ndani ya nyumba yangu. Shida nini?
Samahani mama, naomba unisamehe sana, lakini mama, kumwambia huyu aondoke sio kitu chepesi kama unavyofikiria.
Kwako Masailo, hii ni nyumba yangu, nimejenga mimi. Naomba sihitaji mtu aina yoyote humu zaidi ya kwako. Mkataba uliandika ni wewe. Naomba uishi mwenyewe, na kama ni watu ni ndugu zako. Sijui umeelewa vizuri.
Naomba unisamehe sana. Nafikiri tujipe muda tulizungumza hilo. Tutalizungumza tu kila kitu kitakaa sawa.
Sina haja Masailo. Naomba uishi peke yako. Nitaenda kumwambia mwanaume mwenzio aje hapa ndio mtakapoelewana. Na vinginevyo akishindwa, mimi nitajua nafanya nini Masailo. Na utanijua vizuri. Nitakachokifanya nakijua mimi. Nyumba haiwezi kuwa ya kwangu kanipa karai kwa sababu gani?
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Najiona kama sio mimi niliyezama mapenzini.
Wewe ni Mungu uliumba kila kitu kwenye hii dunia. Kwa nini? Kwa nini umeniletea baba ambaye hajui mipaka yake? Sawa, yeye ni jini na inatambulika kwamba yeye ni jini, lakini Mungu wetu wewe huna upendeleo, ukaumba jini wa kiume na wa kike, lakini baba yangu akaenda kuzaa na mama yangu. Kwani mimi upande wangu uko wapi? Kwani mimi ni nani? Na kwa nini napitia hizi changamoto? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi hapa nilipo nina damu mbili, Binadamu na ni jini. Lakini naonekana ni mbaya. Kwa nini? Masailo, nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wangu wa kwanza kuingia nawe kwenye mahusiano toka nazaliwa, na nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Sijawahi kuwaza hata siku moja kama nitakwenda mbali na maisha yako, Masailo. Lakini nasikitika kwa sababu naamua kukuacha. Naamua kwenda mbali na maisha yako ili nikuache na amani pamoja na furaha, kwa sababu furaha yako ndo kitu pekee ambacho mimi nakihitaji.
Siti, nilisha saini kwenye moyo, nitaishi na wewe katika mazingira yoyote. Tafadhali Siti, kuniacha. Basi toka mwanzo usingeniambia kama unanipenda. Usingeniambia Siti. Hata mimi ningeweza kushindana na moyo wangu. Inawezekana kama unavyoniambia kwamba mapenzi umejifunzia kwangu, hujui maumivu ya kupenda. Siti, hakuna mapenzi yasiyokuwa na changamoto. Hakuna mapenzi yasiyokuwa na heka heka. Nitabaki na wewe. Utakwenda wapi?
Nitakwenda tu kokote. Kule nyumbani kote hawanitaki, na huku pia hawanitaki. Nitaenda tu kokote. Nyumbani kwetu kule hawanihitaji, wananiona mimi ni adui. Huku pia hawanitaki, wananiona mimi ni mbaya, wananiona mimi nimekuja kuangamiza wanadamu, wakati mimi sio mbaya, sina ubaya wowote. Kokote nitaenda.
Siti, nyamaza. Njoo, njoo mpenzi wangu. Basi, basi, basi.
Kwani mapenzi ni nini?
Come on, come on, come on. Nyamaza.
Mbona yananitatiza?
Basi Siti, Siti nyamaza.
Najiona kama
Nyamaza Siti, utabaki na mimi. Sawa? Sawa? Siti, utabaki na mimi.
niliweza mapenzi. Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Najiona kama sio mimi niliweza mapenzini.
Masailo, nimeona kimya kimezidi, nikaona nije ili niweze kujua nini kinaendelea, kwa sababu we mwenyewe unajua kwamba tulikuwa katika taharuki kubwa sana, tulikuwa tujui mtoto yuko wapi na anafanya nini. Sasa nilivyoona kimya kimezidi sana, nikaona nije ili niweze kujua nini kinaendelea huko.
Na kiukweli Sarwat alirudi mwenyewe. Alirudi mwenyewe. Mimi wakati nimetoka kuachana na wewe ile juzi sasa hivi. Nikapigiwa simu.
Alipiga simu Siti akiwa na pressure sana. Rudi mtoto hivi na hivi na hivi. Nilivyorudi tulipata pia nafasi ya kuongea naye. Isipokuwa vitu alivyotuambia Nia alivyokutana navyo ile siku ni vizito sana. Yaani kila tukilala tunakosa usingizi. Kila tukilala tunakosa usingizi. Tunafikiria ni vipi tunaweza kukabiliana na hiyo situation ambayo iko mbele yetu.
Ni vitu gani?
Nia kwanza ametuambia kwamba kuna binti anaitwa Sweet. Ni mtoto mdogo sana. Na huyo mtoto hata jana alikuja. Inasemekana huyo mtoto ni hatari. Ni mtoto ana power, ana nguvu. Na kwenye familia yao wanamtumia yeye kwenye swala zima la kufanya mauaji. Yule mtoto alikuja kutangaza vita sana na mimi. Hapa nilipo natembea mtu tu, lakini kichwa changu hakiko sawa kabisa Nia. Sijui hata hatima yangu ipoje. Ila alichosisitiza Sarwat, hili swala lazima tukushirikishe. Basi ndilo kubwa. Na ndio maana nikakwambia ukipata nafasi uje tuzungumze, ndio hili.
Masailo, inatakiwa tuwe makini sana. Inatakiwa tuzidi kujipanga, kwa sababu tusipokuwa makini tusije tukajikuta tunaingia kwenye mtego kirahisi kabisa. Inatakiwa tuwe makini na tuzidi pia kumwomba Mungu, kwa sababu unajua sisi tunamtegemea Mungu. Mungu ndo kila kitu. Kwa tukimwomba Mungu atatusaidia kuwashinda hawa viumbe, kwa sababu wao hawana nguvu zaidi ya Mungu.
Sawa, swala la Mungu tutaomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia tumuombe muda wote. Mungu ametuagiza kumwita kila tunapohitaji uwepo wake, mahala popote yeye anashuka. Sisi tumtumainie yeye, kwa sababu wao wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, sisi tunaenda sawa na Mwenyezi Mungu. Hivi katika hao wawili ni yupi Mungu anasimama naye?
Ni sisi hapa. Kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu.
Basi tusimame kwenye imani, tutashinda.
Hicho ndio kitu cha msingi. Lakini pia haitakiwi tuwe na hofu, kwa sababu adui anapokuja kupambana na wewe anatumia hofu. Kwa kisha kutumia ile hofu na akaona tayari ipo ndani yako, ni rahisi hata kukupiga kirahisi. Kwa tusiwe na hofu. Kikubwa tu ni kujiamini na kuwa na ujasiri wa kutosha.
Basi hilo nafikiri limeisha.
Basi ngoja mimi nikuache. Ngoja nirudi nyumbani.
Hapana. Hapana, nikusindikize. Twende nikutoe mpaka tunapotoa, tusifike mbali.
Sawa, haina shida.
Twende tu. City. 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 Nia anakuaga. Lakini pia naomba nimsindikize ila sintofika mbali.
Sawa, haina shida. Bye Nia.
Kwa heri.
Kwa ni makini, sawa?
Haya. Tena.
Kwa heri.
Kwa hiyo.
Bado upo? Upo kwenye hii nyumba yangu? Awali nilijua kupata salamu, lakini nimekuja tena, nilikuambia mwenyewe, lakini bado upo. We ni jini wa aina gani? Una asili gani? Makata, Subiani au Jabali? Unataka nikutoe kwa nini? Nakwambia unataka nikutoe kwa nini? Hapana.
Ukisubutu kumgusa anti yangu tena nitakumaliza. Mimi sio wa mchezo mchezo.
Wewe We mtoto unanitisha. Hey! Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. We mtoto tena ukome, unanisikia eh? Ukome, ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Huniwezi kwa chochote. Nasema nitawaonyesha. Umenisikia? Tena wewe ndo hata mkononi ujai. Kama nyinyi mnajifanya majini, basi Mungu aliumba majini na watu. Nyinyi majini, mimi niko katika asili ya watu. Yani siwaogopeni. Umeelewa eh? Siwaogopi. Nasema kwa ajili ya changu. Hii ni mali yangu, hamkunisaidia nyinyi kujenga hapa. Leo nataka changu, mnataka kunitishia maisha? Hamniwezi. Huko mnakotaka kuja sasa ni kwingine, mtanijua mimi nani. Sasa tutaonyeshana. Nimeamini. Ukitaka ubaya dai chako. Mtatoka humu. Wewe na huyu kipimbili wako nitawakomesha, sio kuwaonyesha na kuwakomesha, nitawakomesha. Shwaini nyie. Punda mmoja.
Katibu, unajua unaleta masiara. Hizo ni kazi kama kazi zingine unavyokuambia kila siku. Unashindaje kumsimamia na unashindaje kufanya kwamba kila kitu kiende sawa? Hebu nisikilize. Mimi nimetoka muda sio mrefu sana. Ni muda mchache sana ambao mimi nimetoka. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo utokaje kwangu mimi isionekane kwamba kazi inazorota. Isionekane kwamba kazi haiko sawa kwa ajili ya kwamba mimi sipo. Magari mangapi ambayo nimesimamia hapa na imeenda sawa? Sasa nisikize kwa umakini. Nisikize kwa umakini. Fanya unavyofanya, fanya unavyoweza. Lazima gari zote leo ziondoke. Nadhani tumeelewana vizuri. Sawa. Poa, haina shaka.
Vipi, mbona kama malumbano?
Wananipa hekaheka sana. Yaani nisipokuwepo mimi kila kitu kinaishi. Sasa sipendi vitu kama hivyo. Haya, nipe habari.
Na mimi kwenye yale mambo yetu, nyumba yetu ile kule.
Ndio.
Nimetoka huko muda si mrefu, tumepishana kidogo tu hapa. Nilienda kwanza, si nilikwambia nilienda, nikamkuta huyo, si ndio jini, si ndio nini, anajua wenyewe.
Ndio.
Akajifanya kama vile taarifa hana. Kwamba yule bwana nilimwambia mimi pale siwataki. Lakini nilimwambia kwamba sikuhitaji. Nimeondoka zangu. Nikija nisiwakute.
Salata.
Leo nimetoka nikasema nikaangalie ujumbe wangu umetekelezwa. Wameongezeka tena. Kibaya zaidi mume wangu kilichoniuma leo, kuna kitoto, nakwambia ni kitoto kidogo hivi. Hata darasa la kwanza hajaanza.
Kwa wamekileta tena kingine.
Sasa sijajua yule mtoto sijui ni nani wao, lakini mtoto ni mjeuri.
Maana yake.
Mtoto ni mjeuri. Mtoto ananijibu mimi shiti. Alafu yupo kwenye nyumba yangu. Kwa kweli nimeumia sana. Unajua nimeumia leo, nimekumbuka mengi sana. Lakini nimewaambia kabisa hapa hamkai, mtatoka. Na nilichomwambia Masailo, lazima naanza nikasema kama nimemsaidia tu kwamba Masailo nitamuita mwanaume mwenzio uje kuongea naye.
Kwani huyu kijana anajivunia nini sasa?
Mimi sielewi kwa, yani sielewi kabisa.
Anatuchukuliaje sisi? Sasa sikiza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu kama wao wanalijua la mbele, sisi tunalijua la nyuma.
Unaona eh?
Alafu siku zote huwa tupendage masiara kile tunachotaka kukiamua, si ndivyo?
Kabisa.
Mimi nitaenda kwa mara nyingine. Baada ya kuzungumza umeshamalizana naye, mimi nitaenda na hakikisha lazima nikaongea naye kwa ukali zaidi. Endapo kama hatonielewa, basi na mimi najua nini nitakachokifanya. Najua tuna mtoto ambaye na yeye ni fundi. Hana masiara. Sasa kabla tujaanza kumfikia yeye, basi mimi naomba nianze nikaongea naye yule kijana.
Kabisa.
Kama hatoelewa, Basi afanye vile anavyotaka.
Yule mtoto yule mdogo wa umbo lakini mkubwa wa mambo. Nadhani mwenyewe unamkubali. Mimi namkubali sana yule. Mimi nina imani akifanya mambo yake anayofanyaga abaki mtu pale.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia,